Baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu kaunti ya Kwale yameitaka serikali kuanzisha vituo vya kuchunguza visa vya dhuluma za kijinsia mitandaoni katika kila kaunti. Mashirika hayo yanasema kumekuwa na ongezeko la dhuluma hizo na wahusika hawajakuwa wakichukuliwa hatua madhubuti kutokana na ukosefu wa mbinu mwafaka za kudhibiti visa hivyo. Na huku siku 16 za wanaharakati dhidi ya dhuluma za kijinsia zikianza hii leo, wanaharakati wameendelea kulalamikia ukosefu wa sehemu maalum za kuwahifadhi waathiriwa.
Yes, the government has not been good when it comes to investigations. We take a number of cases to court, to police station, but it takes years for completion and seeing justice with the survivors. Some survivors were minors, right now are adults, and nothing has happened yet.
We are tired of hearing kila kukicha mtu ameuliwa, kila kukicha mtoto amenajisiwa, kila kukicha mtu amebakwa, kila kukicha online mambo yanaendelea ambayo hatuelewi, kila kukicha conversation ni the same na ni the same. Na narudi tena kusema the government has capacity, has the finance, has the manpower. Mbona bado tunafanya hivyo?
I have received over 48 cases from the beginning of the year up to now. 40% of them are sexual violence cases. And as I speak to you, I think at some point I had to just take leave because it is overwhelming hearing these cases. It is overwhelming to hear that perpetrators crossed over to Tanzania. It is even more overwhelming knowing that someone getting transport to the Msambweni Law Court is really hard for this person.